Zake na huruma zake na kwa sababu ya upendo wake usio wa kawaida, yale anaenda kutenda in your life, yale yametenda Bwana wa majeshi. Asante hata kwa imani uliyotupatia, asante hata kwa kutupatia kibali kuja mbele zako tukuabudu Bwana wa majeshi. Sio jambo la kawaida, imegharimu mkono wako Bwana wa uzima. Wakati mwingine Bwana wa mabwana unashangaza mioyo yetu kwa sababu ya matendo yako na rehema zako. Ninajua katika hizo worship kuna watu umeinua mioyo yao, kuna watu umeponya, kuna watu umeinua, kuna watu umetendea, kuna watu umekirimia neema yako Bwana. Ninaamini ya kwamba Bwana umefungua milango ya mbingu kwa ajili ya kuzimwaga baraka, ushindi, uponyaji, baraka na rehema katika maisha yetu Bwana wa uzima. We give all the praise, we give all the glory, we adore you Lord, we exalt you Father Adonai Elohim. Thank you Jehovah Rabbi Shaidara Lauzia Kapaini Halash Lahida Likosdoginosismene Pelevias Dahalaya Ajistikio Robio Sovenia Plahadina Yulahi Kastahina Mazovelai Ebeshie Lavika Pidonzono Imazada. Bible inasema muiteni Bwana maadamu apatikanapo. Muiteni Bwana, muiteni Bwana, yuko hapa siku ya leo. Mwambie kile unachohitaji. Ambia Bwana hitaji lako siku ya leo. Ombea hitaji lako, mwambie Bwana ni kitu gani unahitaji. Uwepo Bwana uko hapa, Mungu yuko hapa siku ya leo. Ongea na yeye. Dada usinyamaze, ongea na yeye. Ndugu usinyamaze, ongea na Baba, umwambie Baba yangu, wewe uishie na uwezae, ninakutaka area hii, ninakuhitaji area hii. I need your power, I need your anointing, I need you Father Lord. Lahisaki magidazuizania ajuili janisha jibelaya abuda buda buda gadedea yantokis digi bibanadlalila yazua kapandini sililaya ajiedaguna mazagada lapiti miridadaduzaka ejrineketepelalulilanaya ajunis kadubela balaliana ajesto bigempi alahinishia aloholia suhilia dahazai yehizila hadashuda yo bekamo ginamazigi ya raha jasuhimineheda ebehe rohida baswili virahadashia Jehova rokostihini shebla buhu vuva vuva gubahaya ejeje junahazada alikintu zunumihiliva abihivo vevo kipelela zuzihaya. Watu wanajazwa na nguvu mpya, watu wanainuliwa tena. Kuna watu ambao umeingia church ukiwa very down, inasikia nikiambiwa unajazwa tena. Kuna kitu Bwana anafanya kipya, kuna mizigo Bwana anaondoa ndani ya mioyo, kuna mizigo ulikuwa umebeba inaondolewa, ugumu uliokuwa nao unaondoka. God is here today. Ako hapa kuhudumia mchana wa leo. God is here today, aweze kutenda. Umerivosivanaya gaina shialabeketera rirara adunkatana nananaza. Nasikia akiniambia you are my servant, nimekuja ili nikuhelpa, nimekuja ili nikusaidie. You are my servant, nimekuja ili nikutie nguvu, asema Bwana wa majeshi. You are my servant, nimekuja nipigane vita vyako. You are my servant, nimekuja ni hold your hands. Zakata Bwana anasema saa anazabie taina anakurivekepelia anasridashidera anatrivaka panazia anasridebegentea. You are my servant. Nimekuja niondoe aibu, nimekuja nipigane vita vyako, nimekuja niaibishe shetani na utawala wake na ngome zake. Hey, shazozima robo shekerebegentororoboza. My Father, shienaznahandarabi zikieterebozena makarabazunturuvoza zinimishilelelenta Lokenzekete ribahazuka magadizi ziminikitayala. Bwana yuko katikati yetu, Bwana yuko katikati yetu. Mwathani e gatagatĩ-inĩ gaitũ. Shalim laham lihaba mihizeka taharabazai njamba ya ita ũcio mwene hinya wothe e gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ha ziberi bazuka magadayanzai ndoka gũcokia mahoya maku ma Wednesday. Kuna mtu ambaye alililia Bwana sana Wednesday. Kuna kitu ulimwambia Bwana Wednesday. Kuna machozi ulimwaga Wednesday. Kuna hofu ulikuwa nayo Wednesday. Kuna kitu ulimwambia Bwana Wednesday. Baba amekuja kwa ajili ya ombi lako ya Wednesday, ombi uliloliomba Wednesday. Laishatayarerarara, uliombea jamii, uliombea maisha yako. Kuna kitu uliambia Bwana aondoe Wednesday. Kuna machozi ulimwaga Wednesday. My God is here to wipe your tears in the mighty name of Jesus. I don't know vile ulimwambia Bwana Wednesday, lakini Mungu ananiambia nimekuja nikutane na mtu wangu, nimekuja nikutane na my servant. Kuna mtu hapa siku ya leo, nguvu za Mungu zitakukalia, uwezo wa Bwana utakuwa juu yako, hautaweza kujicontrol, maana kuna kitu Bwana anafanya. Hazailahiana. Baba, ninatangaza thibitisho ya uweza na nguvu zako mchana wa leo. Sherebegenderebo limasaku na mazaka yantiribazererebezekentialava. Oh Jesus my Father, Jesus my Father, God is here today. My Father, you are here, my Lord. Forgive us our sins, O God. Remashilai labosontikis digibihelelia. Yulishantas dagibehente zeribosotobelai. Yulishakla ganatandarabibo sente veneria. Mtu asimame na inue mikono yake mbele za Bwana. Mungu yuko hapa siku ya leo kukutana na hitaji la moyo wako. Mungu yuko hapa kukutana na machozi yako. Yuko hapa ili akuondoe kwenye hiyo hatari. Yuko hapa ili afanye hiyo kesi ishe. Yuko hapa ili akuponye hayo magonjwa. Yuko hapa ili aondoe ugumu wa maisha. Muinulie Bwana mikono yako na uanze kumwambia Bwana, I'm here Lord for you. Niko hapa kwa ajili yako Bwana, nishughulikie. Mtu amwambie Bwana amshughulikie. Mtu ainue mikono yake na uanze kumwambia Bwana, niko hapa nishughulikie. God is here today. Na wewe mwambie Jehova, hata mimi niko hapa nishughulikie. Anza kumwambia Bwana hivyo, na uachane na mwenzako. Shida zako sio zake, matatizo yako sio yake, kilio chako sio chake, aibu yako sio yake, mambo yako sio yake, mizigo uliyoibeba sio yake, umebeba yako mwenyewe. Mtu aendelee kumwambia Bwana amshughulikie. Ambia Bwana ashughulikie nyumba yako, ashughulikie madeni uliyo nayo, ashughulikie mahitaji uliyo nayo. Si nimekuambia Mungu yuko hapa sasa, sio vile unamuita akiwa mbali. God is here today. Mwambie Bwana vile unataka. Kuna watu waliopewa chansi wakakataa kuitumia vizuri, lakini kuna watu walioipata wakaitumia vilivyo, wakasaidika. Hata kuna watu walikaa na Yesu hawakusaidiwa na power, hawakusaidiwa na anointing, lakini wengine wengi walisaidika.
Ambia Bwana, today my Father, help me and help my family. Ambie Bwana akusaidie na asaidie jamii yako, na umwambie ni area gani unahitaji msaada. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Inua sauti yako, ongea na yeye. Wachana na mwenzako, ongea na yeye, ongea na yeye, ongea na yeye, ongea na yeye. Baba yangu, niko hapa, ninakuhitaji ili unitoe katika aibu hizi zote ambazo zimenizunguka katika area na area. Uliniita kuwa masihi na mtumishi wako. Aibu za madhabahu, aibu za nyumba yako, aibu zinazoletwa na shetani, aibu zinazopitia kwa washirika, aibu zinazopitia kwa wazee, aibu zinazopitia kwa wamama. My God, I pray ya kwamba utaniondolea aibu hizi, aibu za ukosefu wa maisha mazuri kwa watu ninaowahudumia, aibu za kukosa kazi, aibu ya biashara zao kuanguka. Inaomba uondoe aibu hizi Bwana. Baba, siku ya leo, si Baba umeshuka na uko hapa leo, aibu za vyombo Baba, tuondolee aibu. Unataka kuanza kutoka nje, uondolee aibu ya kukosa stima, uondolee aibu ya kukosa generator, uondolee aibu ya kukomboa vitu. Baba wa mbinguni, tufanikishe, tubariki Bwana, uinue viwango vya juu, kwa maana unaweza. Pigana vita na kila ngome na kila mamlaka, weka chini utawala wa adui, haribu mahusiano, makubaliano ya giza na adui wote kwa adui alikuwa anapitia. Baba, vunja hizo ngome, haribu hizo tawala in the mighty name of Jesus. Baba, nina vita kama mwanadamu, pigana vita vyangu Bwana, vita vya kila aina. Baba, nipiganie. Baba nitetee, Baba nisaidie, Baba nisaidie, simama nami. Tetee Bwana wa mbinguni ili ya kifedha. Baba, zidi kunibariki na kuniinua, zidi kunitendea na kuifungua milango mingi ya kifedha ili niyafanye mengi zaidi. Nataka kukujengea makanisa, mahali tutakuwa tunaenda maushirika, mahali tutakuwa tunaenda mikesha, mahali tutakuwa tunafanya revivals. Bwana, ninaomba utende ili utukufu na sifa zikakurudie. Moyo wangu umetamani kukuabudu, moyo wangu umetamani kukuheshimisha, moyo wangu umetamani jina lako limidiwe. Bwana, wale wote uliosema ya kwamba nikiwafikia watabarikiwa, watainuliwa, watatendewa, inaomba unifungulie milango niwapate, inaomba ufanye maconnection, inaomba ufungue milango kwenye media za, inaomba ufungue milango kwenye mitandao. Baba, ninaomba kuifikia mioyo kwa ajili ya jina lako takatifu, jina ambalo limepita majina yote ya Yesu Kristo, jina ambalo ni jina nono, jina tajiri, jina ambalo linapotajwa mambo makubwa yanatendeka. Inaomba hili jina likafanye kazi. Baba, nifungulie milango, nilitangaza hili jina kwa mataifa. Ifungulie milango nishuhudie vile umenitendea. Ifungulie milango niwaambie kule umenitoa. Ifungulie milango niwaambie kile umenipatia. Ifungulie milango niwaambie vile ninavyokujua. Ifungulie milango niwatangazie ya kwamba you are the Lord. My God, I thank you. Save them, Lord. Heal them, Lord. Deliver them, Lord, because you are able. Rahishalihana zuzeme mahikarahida bazanda lemehi vesketepelina shaznahi katazda malkazizebeoshi loshedlagasina sanda rimashiheliva heshedaha rohisheklegahazina hantea. Thank you, Lord Jesus. Hivi ndivyo asemavyo mfalme wa wafalme. Kuna mambo mlikuwa mnaombea na kuna mtu mlikubaliana na yeye, na hata hamjaacha maombi, bado mnaendelea. Kama huyo mtu anaweza kuwa hapa, sawa.
Unaweza enda kwake mshikane mikono, maana wakati wa Mungu kutenda umefika. Na kama hayuko hapa, utamtaja na majina yake na uanze kumshukuru Bwana, kwa maana uliyemuombea, ulichomuombea Mungu amekubali kuachilia. Asema Roho Mtakatifu wa Bwana, ulichomuombea huyo, kile ambacho ulimuitishia mbele za Bwana, hata kama ni uponyaji, hata kama ni mali, hata kama ni kazi, hata kama ni Bwana, hata kama ulimuombea apate ndoa nzuri, kile uliomba apate, Baba anasema tayari amekubali na ameshaachilia, na mtakuwa na testimony na yeye ya kwamba Mungu ametenda. Kama yuko hapa mliyekuwa mnaomba na yeye, na unajua kuna kitu mlikuwa mnakubaliana Mungu atende, unaweza mkaenda mshikane mikono na muanze kumshukuru Bwana. Kama hayuko hapa, unaweza ukainua mikono na uanze kumwambia Bwana ni asante, kwa sababu kile tuliomba na neighbor, kile tuliomba na my prayer partner, Bwana umesikia. Kile tuliomba tukiwa kanisani, Baba, tulikutana asubuhi, tulikutana mchana, tulikutana jioni, tulikutana kwenye nyumba yake, tulikutana kwenye nyumba yangu, tuliombea kwenye gari, tuliombea kwenye hoteli, tuliomba na yeye Bwana wa majeshi kwenye mlima. Baba anasema amesikia maombi na ameshajibu. Laisha beki antihila vanasuizebena tana lakishideben kontu laniskideba luniskeda lepestiki elimna gabafino zizminitailahida. Baba, ni asante kwa wale tumeomba na wao wakiwa nchi ya Kenya, wengine nimeomba na wao wakiwa nchi za ng'ambo, wengine nimeomba na wao Bwana wa mbinguni kupitia simu, wengine tumeshikana mikono kwenye ofisi tumeomba, wengine nimeombea kwenye haya madhabahu, wengine tumeomba na wao sehemu mbalimbali, wengine tumekutana kwenye milima tumeomba, wengine niliwaombea nikiwa kwenye milima. Baba, maombi ya BTL sio maombi ya bure niliyoyaomba mbele zako. Maombi ambayo niliomba Katoroni hayakuwa maombi ya bure. Bwana umeyajibu, umeyakumbuka maombi ya Heavens Gate, umeyakumbuka maombi niliyoomba Karura. Baba, unakumbuka vile tulienda Karura, tukaomba na tukachukua mchanga wa Karura. Baba, tukaomba kwa ajili ya kanisa, tukiwa kwenye caves za Karura. Baba, tulilitia jina lako, umesikia. Wakati wa kuyajibu maombi umefika, hakuna adui atakayezuilia kile tuliombea kwa nyumba zetu kitimie katika jina la mwanao. Wengine tuliomba na wao njiani, wengine tuliomba na wao kwa nyumba zao, wengine tuliomba na wao kwa nyumba zao. My God, my God, my God. Mengine tuliomba kama bibi na bwana, mengine tuliomba kama partners, wengine tuliomba kama mzazi na mtoto, na unasema ni leo, ni leo, ni leo, ni leo Baba. Hayaria sivelela jeska daina tatata lipeto izegada adina shivika pareria hadueseketeila vakia. Baba, nimeombea kwenye nyumba yangu ya Kinangoba, nimeomba maombi mengi Bwana, nikiwa bedroom, nikiwa guest room, Baba, nikiwa house of prayer, Baba, nimeomba maombi tuliomba Friday kwenye mkesha wa Friday, hezila shidaya laikazi katananana lebente zirigiria. Jesus. Oh my brother, sishukuru Bwana, sishukuru Bwana kwa yale mlioyaomba. Suinue sauti yako na kumwambia Bwana ni asante. Maombi uliombea your sister yamefika mbele za Bwana. Kornelio aliambiwa na Mungu, maombi ambayo umekuwa ukiomba yameshanifikia. Bwana akamtumia malaika, si amenituma siku ya leo nikwambie maombi na dua zako zimeshafika mbele za Bwana. Atapona, atapona, Atabarikiwa na kazi, watoto wake watakombolewa, atainuliwa na Bwana, atarudi, atabakasininia Jesus na shererererebo rererebori na mashenderererebo sekerererebo sayanda. Thank you, Lord Jesus. Hili ni jambo kubwa sana Mungu analinena kwako. Kumbe kumwabudu Bwana ni jambo la maana hivyo. Kumbe kumshusha Bwana chini ni jambo la maana hivyo. Ameshuka, yuko pamoja nasi, anaangalia mambo yetu sasa, anaangalia mambo yetu sasa. Father, we thank you, we praise you, we love you, we worship you, we adore you, we thank you, Lord. Yaribasuke mezeke tarabianda. Bwana anasema ukimaliza ibada ya leo mpigie simu, pigie simu muliyeomba na yeye na umwambie Bwana amesema ashatenda. Bwana anasema usiwe na shida, mpigie umwambie after his service, umwambie Jehova amesema ametenda. Maombi yako yamejibiwa, my brother, my sister. Utauona ukuu na uwezo wa Bwana. Fadhili za Bwana ni za milele. Washana shilalolebo santa reshalarira tararabazeria kiorebo shadoria shalinash rimo shilani shalalida dogentorira bazanda mlahikita mlihigabuse mligebesunzi na sialavida yanrivaki pelegentos dimosoriva taitai taitainiaza jiala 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 ginasi jajiba shinemeri na matadada ripeketes diginisis minitaila vadus kadabizi niteila jadal kadadila sazani na nananasula. Thank you, Lord. Shika mkono wa mtu sasa. Shika mkono wa mtu sasa, anza kutendeka, yametendeka, imetendeka. Anza kutangaza, yametendeka, imetendeka, yametendeka, imetendeka. Shika mkono wake, hata kama sio yeye mliomba na yeye, anza kutangaza. Na kama umeketi, usimame mbele za Bwana, usimama, simama, simama, simama. Anza kutangaza, imetendeka, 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 imetendeka. Aliyoyaomba huyu, walioyaomba hawa, mahali walikutana ushirika wakaomba, wakati walikuwa kwenye mkesha wakaomba, wakati walikutana kwenye nyumba wakaomba. Taanza kutangaza imetendeka, imetendeka. Maombi yaliyoombewa kwa gari, maombi yaliyoombewa kwenye milima, maombi yaliyoombewa kwenye nyumba yamejibiwa, imetendeka, imetendeka, imetendeka. Sisikii sauti zenu, sisikii mkiomba na nguvu kama mitume wa Yesu Kristo walioomba mpaka neighbors wakaja kuangalia nini kinaendelea. Hawakuwa na instrument, lakini walitumia uwezo na nguvu walizokuwa nazo. Wewe unajua vile huyu ameteseka, unajua vile amekuwa akiomba, sio jambo la kawaida. Anza kutangaza imetendeka, imetendeka. Anza kutangaza hivyo in the name of Jesus. Leshi nazuzamaona madadadadadaboseketerebezeri mazandara babababa lasha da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 bazai. Waliotaka kuponywa pokeeni ponyaji, waliomba kuponywa, inatangaza uponyaji wenu ushuke sasa. Walioombea watu wao, ninatangaza upokee dakika hii. Waliomba ukombozi, receive it. Receive. Waliomba pesa, waliomba kazi, waliomba biashara, waliomba milango ifunguke, waliomba mambo yatendeke. Itendeke sasa in the name of Jesus. Itendeke sasa in the name of Jesus.
Lashakabagadabazakatamagadayanze lezeketekeribozakoporibazanda. Jesus. Bwana Yesu, ninaombea hawa wapendwa, vile jina lako linavyofanya wakati ambapo linatajwa, ninalitaja juu ya maisha yao. Jesus, tena Bwana wa uzima, inua mikono kivyako sasa, inua mikono kivyako, sema kuanzia siku ya leo maisha yangu yamechukua mwelekeo mwingine. Sema kuanzia leo, sema na ni leo leo, maisha yangu yamechukua mwelekeo mwingine. Sema shetani ulioyapanga leo date 17 yote nimeyacancel in the name of Jesus. Sema nimeyacancel ndani ya familia yangu. Sema nimeyacancel juu ya maisha yangu. Sema nimeyacancel. Unajua kuna watu ambao nikikuongoza kwenye maombi unaomba tu vile unataka, bali natumia nguvu, tumia zako pia, na kusaidia na kusaidia. Kubali kusaidika in the name of Jesus. Weka mikono yako kwa kichwa chako, sema kuanzia leo, hizi akili zangu shetani na kutangazia hauna mamlaka na hauna uwezo. Sema kuanzia leo, kuna kitu Jehova ataweka kwenye akili zangu na nitakachofanya ama nitakapofanya hicho kitu maisha yangu yatachange. Sema in the name of Jesus, nitamsikia Bwana kwenye akili zangu akinipatia advice, akinipatia ideas. Sema in the name of Jesus, akili zangu zitatumika vizuri kwa ajili ya manufaa ya maisha yangu. Sema manufaa ya familia yangu, manufaa ya maisha yetu, manufaa ya jamii yangu. Sema ndani ya akili zangu nitamsikia Bwana, ndani ya akili zangu nitamsikia Jehova. Sema my God, my God, open my mind. My God, my God, nena na mimi. Sema my God, my God, I want to hear your voice. My God, my God, nena na mimi. Sema nena, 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 nena. Nena, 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 nena. Hayo mawazo Mungu atayanenea. My friend, hey, you will never lack. Hautakosa. Mungu atakuonyesha mahali kunacho. Na wale wote ambao shetani alikuwa anatumia mawazo yao, in the name of Jesus, na muamuru shetani aondoe mikono yake michafu juu ya mawazo yako. Come out! Come out! Come out! Hayo mawazo yawekwe huru, yaweze kumbeba Bwana na kumsikia Bwana. Utamsikia Bwana hata ukiwa umelala. Utamsikia Bwana ukiwa unatembea. Utamsikia Bwana ukiwa kwa gari. Utamsikia Bwana ukiwa mahali popote.
Oh, inua mikono yako, sema: Baba, zungumza nami kwa ajili ya familia yangu. Baba, nena na mimi kile tutakachokifanya, maisha ya familia yabadilike. Sema, nena na mimi kwa ajili ya maisha yangu. Usikubali nitangatange, usikubali nisumbuke. Mwambie, nena na mimi, nena na mimi. Yes. Kuna maombi nasikia Roho wa Bwana akinipatia. Are you ready tuombe? Wale wako ready wampigie Yesu makofi mazuri. Thank you. Thank you. Kama mko ready, tuinue mikono yetu mbele zake Bwana, na usichoke kuinua mikono. Nilikwambia kuinua mikono ni sacrifice, ni kama vile mtu huenda kwa mlima. Kuinua mkono ni jambo moja la kumwabudu Bwana na ni dhabihu tosha mbele zake Jehova, in the name of Jesus. Na wale wameketi, ole wenu, kwa maana huu sio wakati wa kuketi, wakati Mungu ameshuka na yuko hapa. O za kuantia lavin aishili hintai blioveni sailaha shik gaintai lavonta bulavu pakua lubin sintishle ado. Yes, my Father Lord, nakusikia vizuri my Father, and I thank you. Lohishel hadon makri hezeki tahil ashino zazmana. Yes, mtu ainue mikono yake mbele zake Bwana. Sema mwaka huu. Kwa sauti, kwa sauti. Sema tena. Sema niliyoyatarajia, niliyoyagojea miaka mingi maishani yatatendeka mwaka huu na yanaanza na leo. Sema niliyoyagojea ndani ya familia yangu, ndani ya jamii yangu, maishani mwangu yatatendeka mwaka huu na yanaanzia leo. Sema devil you are liar, devil you are liar, devil you are liar. Huu ni mwaka wangu na inaanza leo. Sema niliombea jamii, niliombea familia, inajibiwa leo, inajibiwa leo. Sema mwaka huu, wiki ninayoingia, sema ninaikamata Monday. Ewe Monday, ewe Tuesday, ewe Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, November, nisikie leo nimekushika kwa ajili ya rehema na matendo ya Bwana. Sema in the name of Jesus, in the name of Jesus. November, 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 kitu kizuri kitafanyika ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu. Novemba, shetani ondoka kwa mambo yangu yote, kwa jamii yangu, kwa familia yangu, mwambie ondoka. Novemba, Novemba kuna magari yataingia. Novemba kuna kitu familia itavuna.
I remember, I remember. Mungu ananiambia wakati Pastor Magi alisimama kutabiria mwaka, alituambia ni mwaka wa mavuno. Baba anasema wakati wa mavuno ndio huu. Your family itavuna, hata wewe utavuna. Umegojea Bwana karibu uchoke, lakini kabla hujakata tamaa, kuna kitu Mungu atafanya. Kutakuwa na revival kwako, kutakuwa na revival kwa sababu ya kile Bwana atafanya. Atainua moyo wako kiwango kwa sababu ya kile atakufanyia. Kingine atafanyia your brother, kingine atafanyia your daughter, kingine atafanyia your sister, kingine atafanyia wazazi. This is a good time. Huu ni wakati mzuri wa kupokea ulichogojea. Sema Jehova, Jehova, Jehova. Umegoja Jehova, karibu ukate tamaa, lakini mchana wa leo anasema ya kwamba mwanangu, sijakuacha. Nilikuwa katika shughuli za kukushughulikia, nilikuwa katika shughuli za kushughulikia familia yako, nilikuwa katika shughuli. Siku ya kataa maombi yako, siku zikataa sacrifice zako, sikukataa maombi yako. You will see my heart from today. Nimenyosha mkono kwa jamii, nimenyosha mkono kwa familia, nimenyosha mkono juu yako. It is the time. Father, in the name of Jesus, I thank you. My Lord, she is Sailahinashi. Green tekes digi bahan, no soilavinahanda. Mungu ananiambia, si umeuona mkono wa shetani kazini? Si umeyaona mambo ya kukuvunja moyo ndani ya maisha yako? Si umeyaona mambo ya kukuvunja moyo ndani ya familia? Nimekuja nikuambie, shetani alikasirika wakati alijua ninakuja kutenda, akatangulia mbele ili akuonyeshe hakuna kitu ninafanya, lakini nimekuja nikutangazie, this is my time. Huu ni wakati wangu my son, huu ni wakati wangu my daughter. Hey, Jesus. Kuna nguvu Bwana anaachilia juu ya maisha ya mtu, ndio uelewe na ujue ya kwamba surely Mungu alisikia dua na maombi yako. Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, ingĩkĩrega mahoya maku atĩa? Naweza kataa namna gani maombi yako? Naweza dharau aje kufunga kwako? Naweza dharau aje kujitoa kwako na fasting zako? Siwezi nikadharau, siwezi nikadharau kazi ulionifanyia, siwezi nikaidharau. Utauona mkono wangu, utaziona nguvu zangu. Shahila imana subilaya. Jesus, Jesus, Jesus. Father Lord, I thank you. Kuna mtu ambaye Mungu anamponya dakika hii, mtu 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 ndani ya familia, ndani ya jamii. Nani huyo unaambia Mungu ya kwamba usikubali shetani afanye kazi juu ya maisha yake tena? God already amefanya katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuinue mikono yetu tumuite Yesu mara saba kwa sauti, amalizie kile anachokifanya, maana huu ni wakati wako na utamuona Bwana. Hizi siku zimebaki na Disemba na haya masaa yamebaki hapa. Hey, my friend, chochote kinaweza kikatendeka in the name of Jesus. Father, akiwemo mtu yeyote ambaye ufalme wa giza umemkalia, ambaye utawala wa adui unafanya kazi juu yake, ambaye anasumbuliwa na shetani usiku ama mchana, leo leo ninaamuru hizo mapepo na utawala wa giza Aina zote za uchawi na uganga, kwa jina hili ninaloliamini la Yesu, huo utawala ukuachilie. Kwa jina hili ninaloliamini la Yesu, huo utawala ufike mwisho. Kwa hili jina ninaloliamini la Yesu, hizo ngome zitokomee. Fire! The name of Jesus is a strong tower. Receive your deliverance. Receive your healing. Receive power. Hili jina ninaloliamini, hey, hey. Ndiyo hayo magonjwa yanachomoka ndani ya mili lahishikli gantas dabafekea. Kwa hili jina ninaloliamini, pokea uponyaji wako. Kwa hili jina tunaloliamini, pokea, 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 pokea. Receive your healing, your deliverance. Receive power. Kwanza tuinue mikono, sema power, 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 power. Sema tena power, power, power. Sema kwa nguvu. Receive that power now. Sema power, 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 power. Power, power, power. Power, power. Baba, ninaomba watu wao wapokee nguvu, na hizi nguvu zifungue milango, zifanye miujiza, zifanye maajabu. Baba, ninakushukuru. Tunapoliitia jina la mwanao, kamilisha mambo yote. Tupatie maisha mapya, tupatie mwanzo mpya, tulipie madeni, tuondolee magonjwa, mizigo tuliyoibeba iondoe. Neema yako itutoshe, na mipango tuliyo nayo ikamilike, na wiki tunayoingia ikawe ya matestimony. Mwezi huu ukawe wa matestimony, na mwezi ujao wa Disemba ukawe wa matestimony, in the name of Jesus. Uko tayari tuliitie jina la Yesu? Okay. Nikisema one, utamuita Yesu na sauti yako, atatenda mambo ya ajabu. Vile unamuita, ataenda mpaka kwenu ushago, atayashughulikia mambo. Ukienda Disemba ama siku ile utaenda, you will have a testimony ya kwamba surely Mungu ametenda, na watakuambia kutoka tarehe 17 kuna kitu tumeona. Kutoka tarehe 17 hajakuwa akilia usiku, hajakuwa akitusumbua. Kutoka 17 ndio alipiga simu. My God, kuna mtu amejitenganisha na familia. Leo tunapoomba ataanza kupiga simu na ataanza kutafuta njia ya kurudi tena katika jina la Yesu Kristo. Father Lord, we thank you. Oh. Nasikia Mungu akinena na mimi, ananiambia hivi, wakati ambao unasikia nikiimba huo wimbo, ni Mungu anazungumza nami. Ananiambia kwamba kwa ajili yako, yeyote ambaye ameitanishwa nawe na anaishi maisha ambayo sio yake, ako kwa level ambayo sio yake, Mungu kwa ajili yako atamuinua level yake, na kwa ajili yako atambariki, kwa ajili yako atamkomboa, kwa ajili yako atamtendea. Oh my God, I thank you. I bless you, my God. Oh, shelelelelebo santarararabose. Lelilashia kentaribagebo sontaribanahanda. Mkienda nyumbani, kila mtu aende aandike date 17, tarehe 10 mwezi wa 11 2024. Mungu anasema haya, maisha yako na ya jamii yamebadilika, yamebadilika, yamebadilika. Enda uandike. Alafu ninasikia Bwana akiniambia kwamba within 3 months, enda uangalie kama Mungu ni wa ukweli na kama Mungu ni wa uongo. Na Kabla hata hujaliita jina la Yesu, ananiambia kuna mahali umekaa, kuna maisha umekaa na yamekuchosha. Baba anasema tayari ametengeneza njia ya kutoka kwenye hiyo hali na kwenye hayo maisha na kwenye hizo kazi ambazo zinakuvuja moyo. My God, ripe sonzana hii. Mwingine nasikia Bwana akiniambia hata ni wiki hii ulikuwa unaambia Mungu ati ulikuwa unamuuliza mpaka lini Bwana? Nginya rĩ Ngai, nginya rĩ Mwathani, mpaka lini Bwana? Yalila sheke anderereba yarabusantororororo. Jesus. Tunataka kumuita Yesu. Uko tayari aende kwenu? Uko tayari aende kwa mambo yako? Akuje maishani mwako? Huyo aliitwa na Bartimayo. Hey, Bartimayo alirudi nyumbani na macho. Aliitwa tu, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Hey, huruma zake zilishuka, Bartimayo maisha yakachange. Si leo tunaweza muita huyo Mungu na yetu ya change. Uko tayari? One, Jesus. Two, Jesus. Three, Jesus. Four, Jesus. Five, Jesus. Six, Jesus. Seven, Jesus. Ametenda mema.